Mavambo kusema kweli, kama ingekuwa anatunukiwa tuzo ya heshima ya kitaaluma, basi Mavambo ni profesa wa mpira, namna ambavyo ana utaalamu wa hali ya juu mno. Ni kiungo lakini namna ambavyo analainisha mali, namna ambavyo anachukua mali kutoka kwa mpinzani anakwenda kuataka, ni mchezaji wa kitofauti sana. Na mimi nadiriki kusema ya kwamba Tanzania hii kwa wachezaji waliopo hakuna mchezaji ambaye anafikia walau theluthi ya kiwango cha Debora Fernandes Mavambo. Na Mavambo hapo ndio kwanza ana asilimia 15 za ubora wake. Bado anaendelea kujitafuta na yeye, anaendelea kuzoea na yeye. Na mwalimu Fadlu kuna vitu vya kitaalamu sana anaendelea kumwelekeza. Kwa hiyo baada ya muda mfupi ujao, Debora Fernandes Mavambo atafanya matusi makubwa sana kwenye mpira wetu huu.